Na wanabunge wenzangu, kwa majina naitwa Richard Wafula na mimi huwa na sauti ya kutetea Mkenya katika nchi. Mr. Speaker, ukiangalia kuna mchezo unakuja hivi karibuni unaitwa AFCON ambayo itakuwa tournament kubwa sana hapa Kenya. Ukiangalia coach anaitwa Mr. Benni McCarthy. Ule coach wakati atakuwa na select team, atakuwa na select team on how fit the player is. Hatakuwa anaangalia huyu player amekaa Harambee Stars kwa miaka 5 ndiye akaweza kumpatia namba. Huyu Benni McCarthy ataangalia vitu mingi sana kama ball control, ataangalia positioning ya player. Na hivyo hivyo mwananchi wa Kenya, tunataka kuambia ya kwamba siasa inaenda kuwa hivyo. Wakati umetenda mema, wakati umetendea wananchi mambo mazuri, nataka kuambia wote ambao wanaenda kusimama urais ya kwamba hatutakuwa tunaangalia umekaa kwa siasa miaka ngapi. Hatutakuwa tunaangalia umetoka katika ile jamii ya watu wengi, lakini tutaangalia manifesto yako, tutaangalia vitendo vyako kwa wananchi, tutaangalia historia yako penye umetoka. Hiyo kitu tukiangalia hivyo hivyo ndo atapeleka Kenya mbele. Mr. Speaker, pointi ambayo inafuata ni kwamba walikuwa wanasema hawa wapinzani wa nchi za East Africa wanashikwa wanalala ndani, lakini hao wetu wanashikwa wanakaa muda mchache sana katika kwenye jela. Nataka niwaambie hivi, saa hizi Kenya wananchi wamerefuka sana. Kenya, in fact, I normally tell Kenyans that Kenyans know their rights more than what they know about the Bible. Wakenya wanajua sana, hata wajui yenye yako katika Biblia, lakini anajua sheria zake, anajua haki yake kama Mkenya. Ndio maana wapinzani wetu, leaders wetu wa upinzani, siku zote wanajua sheria zao, hawawezi lala. In fact, the only trick government try to play is that wanashika mtu Friday ndiye akaweze kulala siku moja, siku mbili, siku tatu. Nataka kuambia East Africa ya kwamba hao mapresident ya kwamba tutengeneze nyumbani. Nyumbani kuna shida. Ukiangalia Uganda, wasichana wao wengi wamejaa hapa Eastleigh wanafanya kazi za nyumba. Ukiangalia Tanzania, wengi wao wako hapa Kenya. Ukiangalia wa Rwanda, wa Burundi, wengi wanauza hapa njugu, wanauza kahawa. Lakini kwao kuna kuonyesha nini? Kuna shida huko, hakuna maendeleo. And this is the only country. Nataka kuambia watu wa Afrika ya kwamba this country Kenya, Kenya ndiyo US ya hapa Afrika. Wakati sisi tunatoka katika nchi tunaenda South Africa kwenda kuangalia ajira, Wakenya nao tuko hapa kwa sababu rasilimali iko hapa. Asanteni, tutengeneze nchi 2027 tujue venye mambo itakuwa. Asante sana.
Asante sana. Number 3.
Hii michezo tunapiga kelele hapa kila mara Kenya, ati mnataka kuharibu Kenya juu ya vitu za upuzi ya ukabila na kuharibu my friend, hii ni mama yetu hii Kenya hii. Na hii Kenya ni baba yetu. Na hatuwezi kubali Kenya iharibike. So hawa watu wakina Martha Karua sijui mara sijui mara Kalonzo, sijui mara unaona hii kichwa sura mbaya hii Gachagua. Hao watu tutashika. Kutoka leo hatutaki mambo hata mambo ya kampeni hakuna. Ukipata pata kwa barabara ati ukibeba mkono juu ati harambee ndani. Hiyo tu.
Yes.
Ati harambee. Ati one term. One term ya nini? Wewe ndio one term. Ruto la wewe Ruto lazima aende term mbili. Na mimi niliambia hapa kitambo, wacheni niambie hapa. Tulisimama na Raila Amolo Odinga. Si mnaelewa? Ruto sisi tulikuwa kwa serikali. Kwanza ile election 2022, hii ndio tulikuwa tunajua tunashinda 100%. Kama William Ruto alitoka chini akatushinda, mimi nilishangaa. Na huyo sasa ndiye alitushinda na Njaro, ndio sasa bado ni president. Sasa tuliingia kwa dirisha na mnajuanga vizuri sana, sisi tunakuwa namba 2. Sasa tumeingia kwa serikali vizuri. Badala tukule hii serikali, tupangane kwa ile serikali, wengine wanakuja wanadanganya sisi ndio waingie. Hatutoki. Hiyo nyumba hatutoki. Hiyo nyumba ni yetu saa hii. Wewe kama unataka kutoka, toka tu. Because tukishatoka utapata viti imejaa. Viti ikijaa tutaenda wapi? Because 27 Ruto akisema na Raila Amolo Odinga na watu wengine, bado Ruto atakuja kushinda. Sasa tutakuja kushinda kwa mambo ya sasa.
Ati sisi tunatokanga tunaibwa, tunaomba atisaidie. Kila mara nisaidie. Bwana, raudi tutapanga kwa hii serikali. Raudi lazima Wajaluo na kabila yote Kenya mzima kutoka Coast mpaka Busia. Lazima upige William Samoei Ruto. Na hiyo ni lazima. Ndio Kenya ikuwe na maendeleo. Hao wakora wanadanganya sisi ati wanataka kutengeneza Kenya wakina Rigathi Gachagua, sisi mara Kalonzo. Kalonzo alikuwa kwa serikali wakati wa Moi. Amefanya na serikali ya Kibaki. Hao watu wote wakina Eugene. Eugene alikuwa Minister of Defense hapa. Hakuna kitu anasaidia hata Waluya. Hata mtu mmoja, hata chief hakuandika. Ukiangalia mtu kama huyu Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ameiba pesa miaka yote. Ameua watu hapa chini. Na alikuwa anaua mpaka watu wao. So hao watu wataongoza Kenya gani? Mimi nataka niwaambie serikali iko imara na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hao wengine hakuna mahali wataenda. Thank you.
Asante sana kiongozi.
Kidero ni Kidero ni Kidero.
Fanya number one, ukiangalia for example, wanasema Mkisii ni chama kidogo na anawania hiyo kiti, si Mkisii ataenda kuongoza, bali ni Wakenya wameamua, wakiweka huyu anaweza lainisha maisha. Ukiangalia kitu nasumbua Wakenya na vyenye watu weko, mtu ako kwa payslip, yeye ndiye anaelewa uchungu iko hapo, na mtu amesoma maybe hii watu ya Gen Z ulikuwa unaidiwa, kuna kazi nikiingia nitawapea kazi, na sisi tukasema juu amesema na yeye ni kijana ataangalia vijana wenzake. Venye aliingia alisahau vijana wenye walimsukuma kuingia huko, ndio akaanza kuangalia hao wangwana wengine wenye maybe wako na uwezo, akasahau vijana. Ndio maana vijana wameangalia wakasema raundi acha wajaribu mtu mwingine mwenye si kabila mingi kama wanasemanga, juu kabila mingi ni hii ya Mount Kenya na hii ya Rift Valley. Sasa ndio maana nataka kuangalia hizo kabila, acha wajaribu mtu mwingine kutoka kwingine, uone kama pia yeye atasukuma taifa mahali watu wanataka, ama pia yetu atapewa na angusha hii watu. Mr. Speaker, nimeshukuru sababu ya muda, cha mtu mwingine ongea.
Asante sana namba 2.
Fanya number one, ukiangalia for example wanasema Mkisii ni chama kidogo na anawania hiyo kiti, si Mkisii ataenda kuongoza, bali ni Wakenya wameamua, wakiweka huyu anaweza lainisha maisha. Ukiangalia kitu nasumbua Wakenya na vyenye watu weko, mtu ako kwa payslip, yeye ndiye anaelewa uchungu iko hapo, na mtu amesoma maybe hii watu ya Gen Z ulikuwa unaidiwa, kuna kazi nikiingia nitawapea kazi, na sisi tukasema juu amesema na yeye ni kijana ataangalia vijana wenzake. Venye aliingia alisahau vijana wenye walimsukuma kuingia huko, ndio akaanza kuangalia hao wangwana wengine wenye maybe wako na uwezo, akasahau vijana. Ndio maana vijana wameangalia wakasema raundi acha wajaribu mtu mwingine mwenye si kabila mingi kama wanasemanga, juu kabila mingi ni hii ya Mount Kenya na hii ya Rift Valley. Sasa ndio maana nataka kuangalia hizo kabila, acha wajaribu mtu mwingine kutoka kwingine, uone kama pia yeye atasukuma taifa mahali watu wanataka, ama pia yetu atapewa na angusha hii watu. Mr. Speaker, nimeshukuru sababu ya muda, cha mtu mwingine ongea.
Asante sana namba 2.